Yaani siku moja aliulizwa kuhusu mimba utailea, akasema bwana mdogo analea, maana yake ni Simco. Wewe hiyo unalichukuliaje?
Mimi kwangu, kwa sababu mtoto kwangu ni baraka, yani nachukulia mtoto ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo naona ni baraka na naona ni ushamba sana kama mtu unakimbia mimba, unakimbia kulea damu yako, unajua.
Mambo vipi mtazamaji wa Jamvi Online TV, kama ilivyo ada kila siku lazima tunaloblobu pia katika mitaa mbalimbali ili kuweza kuhakikisha kwamba vile vitu ambavyo unakuwa una maswali nayo mengi pengine au ili kujua zaidi na pengine kuhakikisha kwamba burudani na kufikia pia kiganjani kwako. Endelea kusubscribe channel TV yetu na mambo yanazidi kuwa mazuri. Mimi naitwa Kivumbi, maarufu naweza niita hivyo, mzee wa kuloblobu. Pia leo nimeloblobu mpaka mitaa hapa ya Kinyerezi ambako tumekutana pia na bonge la jamaa. Mimi naweza kumuita msanii, naweza kumuita pia ni mtu ambaye kwa sasa watu wengi wamekuwa wakimtupia macho kutokana na vitu mbalimbali ambavyo vimekuwa vikiendelea. Si mwingine anaitwa Simco, na moja kwa moja sasa tuanze pia kuzungumza naye. Simco, mambo vipi?
Safi bro.
Unajua, ngoja nikwambie Simco, mimi naweza nikana kujua Simco, lakini kwa majina ambayo unafahamika zaidi au majina ya kwako halisi unaitwa
Simon Constantine.
Simon Constantine.
Yeah.
Simco lilikujaje?
Tulikuwa tunatafuta jina ambalo unique. Unajua unapokuwa unajibrand kama msanii pia unatafuta vitu vyako unique ambavyo mtu akisikia anajua kabisa huyu ni nani. Kwa hiyo Simco lilikuja baada ya kufupisha kutoka kwenye Simon pale tukachukua SIM na kwenye Constantine ya mzee wangu tukachukua CO, kwa hiyo kaja Simco. Yeah.
Simco, tunakuona kwenye kuimba, tunakuona kwenye vitu vingi sana ambavyo pengine unavifanya. Tofauti na kuimba, shughuli yako kubwa mjini nyingine ambayo inakuingizia kipato pengine ni ipi?
Before nilikuwa nasoma, nimemaliza bachelor ya IT. Kwa hiyo huwaga najishughulisha na ufundi wa kompyuta, lakini kwa deals maalum za watu ambao tunafahamiana. Yeah.
Lakini Simco, kwa sasa hivi pengine nimeona kwa mwaka jana umefanikiwa kutoa ngoma, sidhani ilikuwa ni kama ilikuwa ni back in days au ilikuwa ni ngoma ya sasa hivi, ilikuwa na Matonya. Ile ni ngoma ya mwaka jana, sio?
Yeah, mwaka jana mwishoni.
Shoni.
Yeah.
Na pengine impact yake ikoje kwa sasa, unaona inaenda vipi sokoni?
Nashukuru Mungu imenifungulia njia, simu zinaita nyingi sana za kutaka pia kufanya shows na nini. Lakini pia imeniongezea mashabiki. Yeah, kwa hiyo imeleta impact, imenifanya nizidi kukua. Yeah.
Simco, pengine kwa sasa hivi 2020 unajiandaaje katika kuhakikisha kwamba mwaka huu mafans wako wanapata kitu ambacho pengine wewe kitakuwa kikubwa, au pengine umejipanga vipi? Tunaweza tukazungumza hivyo kwa ujumla.
Kwa 2020 nimejipanga kwanza na nyimbo yangu ambayo nimeimba mimi mwenyewe kwanza, kuzidi kuonyesha uwezo wangu. Unajua unapotoa nyimbo umefanya collab na msanii mkubwa kama niliotoa hii na Matonya ambaye ni legend. Watu wameona uwezo wangu jinsi gani naweza kuimba na wasanii ambao tayari wameshazoea kuwasikia kwenye masikio yao. So saizi pia nahitaji pia kuwaaminisha sasa bwana kwamba nikikaa kwenye wimbo mimi mwenyewe wa design labda ya kuchezeka, labda tofauti kidogo na wimbo ambao nilianza kuutoa mwanzo wa Hello, sababu Hello ilikuwa nyimbo ya kupoa kidogo. Uwezo wangu pia wauone kwenye beats tofauti. Kwa hiyo nataka nianze na wimbo tofauti, ni jinsi tofauti na walivyonizoea. Kwa hiyo nitatoa nyimbo ambayo niko mimi mwenyewe mwanzo mwisho.
Na sasa hivi upo kwenye record label ya record label ipi, yani pengine tuzungumze hivi?
Niko chini ya uongozi wa Clemo, lebo yake inaitwa Clemo Designer Music. Ya, ndo ambao wananisimamia na ndo ambao nimeanza nao tangia nyimbo ya kwanza Hello, ya pili na Matonya Mikogo, na ya tatu ndo inakuja.
Okay.
Yeah.
Na una mpango wa album pengine siku moja?
Album kwa sasa hizi bado kidogo, lakini siku moja itatokea lazima, kwa sababu album ni kama niseme, ni kitu ambacho msanii anatakiwa awe nacho, yani kitu ambacho kinamuonyesha ukubwa wake, najua. Yeah, kwa hiyo lazima siku moja niachie album yangu.
Okay. Pengine tungesema kuna collab yoyote ya msanii yoyote ambaye tayari umesha ndani na nje ya Tanzania umeshafikiria kufanya naye pengine?
Yeah, kwa nje, Before wakati natambulishwa na record label yangu mwaka jana mwezi wa 11 nilitambulishwa Hayat pale. Kuna moja kati ya masponsa ambao walitusimamia ni anatokea Kongo. Kwa hiyo alikuwa tayari ashatutengenezea connection ya kufanya collab na Yop, nani Innoss'B ambaye ameimba Yope. Ya, kwa hiyo tayari tumeshatuma vocal zetu, so tunasubiri anytime majibu yatakapokuja ya kurudishwa na sauti zake, basi mipango mingine itaendelea, lakini kwa nje nimeanza na hiyo na huyo mtu, lakini kwa ndani hapa collab ziko nyingi tu. Nafikiri soon watu watakuja kuzisikia. Yeah.
Pengine kwa sasa hivi Simco tunajua una kitu kikubwa sana ambacho watu wengi wanataka kukifahamu, watu wengi wanapenda wajue, watu wengi wanakufuatilia kupitia hiyo. Mahusiano yako ya sasa unayaonaje? Pengine tokea umeingia kwenye mahusiano haya ya wewe na dada yetu Ebitoke, swala likoje? Pengine unayaonaje? Jamii imekupokeaje? Jamii yako wewe?
Mwanzo jamii mwanzo ilikuwa kama inielewi, kama ilikuwa inahisi ujanja ujanja tumefanyika. Yaani unajua kuna ile hawa kweli au sio kweli, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda na nini wamezidi kuelewa na saizi nimeona watu wanazidi kutuombea mema. Ya, tuzidi kufika mbali.
Lakini mimi naamini tokea wameachana na Mlela imekuwa ni muda mfupi sana mpaka wewe tena umekuja kuonekana. Mlikutana kutanaje? Sisi tunataka tujue Jamvi Online TV ili game nataka ijue mmekutana kutanaje, yani hebu tuelekeze pengine tujue kidogo.
Mimi nilikuwa rafiki na kakake anaitwa Kitenge. Ya, nilikuwa rafiki na kakake, so kwenye urafiki na nini, siku moja akanialika nyumbani kwao, akanitambulisha pia kwa Anastasia. Kwa hiyo urafiki ukaanzia hapo. So tukawa tunaanza kushare vitu tofauti tofauti, unajua eh? Mara namuona anaweka status sijui za kulia, vimoji vya kulia na nini. Ah, vipi unajua?
Ninja ukaanza kubembeleza.
Si unajua Mnyamwezi tunauliza bwana vipi, ananiambia bwana kuna moja mbili tatu. Kwa hiyo mimi nikawa namweka sawa, nataka ufanye kitu hiki, ufanye kitu hiki. So yeye akawa anajitahidi kufanya kila kitu kwa uwezo wake, lakini mwisho wa siku nani matokeo anayoyapata ni tofauti na ambayo mimi nilikuwa nategemea kuyaona na yeye pia alikuwa anategemea kuyaona. So akaniambia Simco, mbona kila kitu ambacho unaniambia mimi nafanya tena kwa asilimia zote, najitoa na naongezea pia, unajua. Na siku nyingine hata mimi mwenyewe nilikuwa na unajua bwana, Simco bwana, leo nimeshindwa kumfanyia mtu wangu kwa kitu moja mbili tatu, naomba unisaidie. So namtumia hela kidogo bwana, basi poa, mtoe out, kakae naye sehemu muongee, unajua, ili kuonyesha love tu kwamba bwana mimi naheshimu mahusiano yake, unajua. Lakini mwisho wa siku kumbe ndugu yetu naye alikuwa analelewa sana na anachota, alafu anaenda kupeleka system nyingine, unajua bwana Mama Rio hawa alikuwa ananyonya damu.
Kwani ngoja nikuulize, pengine we na Mlela wakati yule yuko na Mlela ulikuwa ushaanza kuibiaibia kwa Ebitoke?
Nilikuwa sijaanza kuibia.
Hujalata mara moja?
Matamanio yalikuwepo na si binadamu, mimi mtoto wa kiume na alijali, na yeye pia ni mtoto wa kike na ni msichana mzuri. Kwa hiyo sometimes unajua akija amelewa kidogo,
Ulikuwa una nani wakati Mlela naye anaendelea naye
nilikuwa napumzika ya kwake kidogo sometimes, siku moja moja.
siku moja moja. Okay. Pengine hii mimba unaweza kaiona ya kwako au ya Mlela?
Kwa kweli mimi namwachia Mungu, sema unajua
Hujapanga hata DNA?
tukawa tumechangia hata miguu, sio mbaya.
Lakini kwamba wewe hadi sasa hivi ukisikia kama Mlela siku moja akasema bwana mdogo analea, wewe ili ulilichukuliaje?
Anaelea nani?
Yaani siku moja aliulizwa kuhusu mimba utailea, akasema bwana mdogo analea, maana yake ni Simco. Wewe hii unalichukuliaje?
Mimi kwangu, mimi kwa sababu mtoto kwangu ni baraka, yani nachukulia mtoto ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo naona ni baraka na naona ni ushamba sana kama mtu unakimbia mimba, unakimbia kulea damu yako, unajua eh? Unazidi kuwaonyesha watu kwamba kweli wewe ulikuwa unalelewa, kweli wewe ulikuwa unategemea kupewa, na unafanya kazi nyingine unategemea kuletewa. Kwa hiyo kwangu mimi nafanya vitu kumuonyesha pia kwamba mwanamume unatakiwa ufanye kitu hichi. Unajua eh? Mwanamume unatakiwa usikimbie, mwanamume unatakiwa ulee damu yako.
Wewe na Mlela ukijiangalia, wewe na Mlela mna tofauti gani?
Kwa nani?
Wewe vitu alivyokuwa anafanya Mlela wewe unavifanya vyote, au pengine kwa sababu tu binti ameshindwa pa kukimbilia kule, ameshaachwa ndo amekuja kwako? Huoni kama hii baadaye manake mawala hawaachanagi ila tu wanapumzika. Ili alikupi wasiwasi?
Alinipa wasiwasi kwa sababu Ebitoke ni msichana ambaye ananipenda sana na mimi nampenda sana na ananiaminisha kwa kila kitu ambacho anakifanya. Yeah, kwa hiyo alinipa wasiwasi kabisa, alafu siwezi kutishika kwa sababu mtu mwenyewe yule alishazoea unajua kugewa. Kwa hiyo ingekuwa mtu kidogo ambaye ana wazifa wake ningesema da, kweli mzee, simu mbili tatu zinaweza zikalia. Yeah, alafu lakini kwa mtu kama yule anipe wasiwasi kabisa yani. Sitetemeki yani, hata iweje, hata nikiwaacha hapa mimi nikawaacha hata dakika mbili tatu nikatoka, siogopi.
Pengine hadi sasa hivi nini kitu ambacho mmekifanya cha awali kwa wazazi mmeshafikishana tayari?
Process zimeshaanza, nafikiri watu wategemee chochote ndani ya miezi hii hapa mwanzoni mwaka huu, wategemee chochote kwa sababu tayari baadhi ya vitu vimeshaenda Bukoba, kwa hiyo tunasubiri majibu tu.
Kwa hiyo hivi sasa tunapoongea mimi na wewe, pengine cha muhimu cha kwanza ambacho mmekifanya, wewe kwenu wanakwao kwenu ushampeleka?
Kwetu kabisa bado. Unajua tunaanzaga wanaume kwanza kumtuma mtu, unajua kwamba bwana hapa nyumbani kwenu tumeona hivi na hivi, unajua zile. Ya, kwa hiyo kuna Msafi za Swaga alishaenda kidogo kupeleka taarifa na kujua vitu gani wanahitaji wenzetu. Ya, kwa hiyo na feedback imesharudi, so tulifanya kikao kina Msafi, Qboy, Clemo Designer. Ya, kwa hiyo nafikiri mwezi huu tutafanya jambo.
Nataka nifahamu wazazi kwa mara ya kwanza wanaposikia uko na Ebitoke na mjamzito na wewe ndio utalea na mimba pengine inasemekana sio ya kwako, familia imekupokeaje?
Unajua wazazi pia waliona mtoto ni baraka, lakini pia waliangalia, je, kweli unampenda mtoto wa watu, unajua? So as long as sisi wawili wenyewe tumeshapendana, umeona, na kwa kila hali tumeshajitoa. Unajua unakuwa kama mimi ni wanasemaga ukipenda boga unapenda na ua lake. Kwa hiyo nilikuwa nishapenda boga, so wazazi walikuwa huru kwa sababu walikuwa wananisikiliza mimi nataka nini. Ya, kwa hiyo wakanipa baraka zao, so kila kitu kiko sawa.
Okay. Ikitokea sasa hivi Mlela akaja akasema bwana, mimi nimegaili namtaka mke wangu, nikataka nikalee mimba yangu au mchumba wangu, maana girlfriend wangu, wewe hili unaona utakuwa tayari kumwachia?
Hapo sasa siwezi kuzungumzia moyo wa mtu kwa sababu mapenzi hayalazimishwi. Huwezi ukamlazimisha mtu, unajua. Mapenzi yanatoka moyoni, kwa hiyo hilo nitamwachia mwenyewe Ebitoke, yeye ndo akuchagua. Yeah.
Unampenda asilimia ngapi Ebitoke?
Zote, zote.
Kwa hiyo kwa sasa hivi kliniki mnaenda au bado hamjaanza?
Hapa kati tulipishana kidogo, kuna vitu vilitokea.
Kwa mmegombana?
Yeah. Na ndo nakuelezea kwamba tulipishana, kuna vitu vikatokea. Na hivyo vitu vikasababisha makubwa. Nafikiri Jamvi mnahitaji pia kumtafuta Ebi na kuongea naye, lakini tuko sawa kabisa, tulisha clear, mambo yako sawa. So kwa sasa hapana kurudi kule.
Alirudi kule nini?
Binadamu tu, unajua kuna siku
Mlichogombania nini hasa?
nafikiri hata kuna clip ilitembea, tulikuwa kwa Shilole, nafikiri tulikuwa tunakula siku ile. Ya, kwa hiyo mimi nikamfanya kama utani tu bwana. Nikamwambia bwana, ni basi sababu tulikuwa tumeagiza chakula kimekuja, alafu akasema hiki chakula mimi sikitaki, nataka chakula kingine. Kwa maana hiyo kile chakula kikamwagwe. So mimi nikamwambia kama ndio hivyo mimba yako yenyewe nakupeleka peleka hivyo, mimi kwanza nishachoka kutia mzigo. Akaniambia kweli umechoka kutia mzigo? Akapanic, umeona? So baada ya kupanic na nini tukapishana kauli kidogo, lakini kaka yake akatuweka sawa. Lakini baadaye sasa nikaja kupata taarifa, yeye mwenyewe aliniambia bwana, Simko naomba tukae chini tuzungumze, kuna jambo moja mbili tatu nimelifanya ambalo sio zuri, limetokea tu ghafla kutokana na hasira. So mimi kwa sababu nilikuwa nimeenda kumcheki mzee wangu alikuwa anaumwa, nikamwambia nikirudi tutaongea. Kwa hiyo nilivyorudi tukazungumza na yalinifanya ni panic, lakini baadaye nikaona it's okay kwa sababu ni hasira na nini, wananchi watakuja kuelewa tu. Kwa hiyo ndio maana saizi kidogo unaona hata tumbo limerudi kwa kama la kawaida.
Lakini sasa hivi tokea uwe na Ebitoke kidogo, tunaamini mafanikio unayaona, followers wamezidi kidogo.
Ya, watu wamezidi kunitambua, nafikiri hata wewe mwenyewe pia umenitambua labda kupitia hivyo. Yeah.
Kwa hiyo unaamini kwamba ni msichana ambaye kwenye malengo yako pia anaweza kukufikisha?
Ya, naamini kwa natafuta msichana ambaye tutaanzia chini mpaka tufike kwenye malengo.
Okay. Nini ambacho anacho cha ziada Ebitoke sisi hatukifahamu kama Watanzania? Kwa wewe ulivyokaa naye.
Na Ebitoke ni msichana ambaye anapambana sana kwenye jambo lake, akisema Nataka kufanya hiki kitimie, basi atahakikisha hadi kinatimia. Lakini pia ni msichana ambaye akipenda anapenda kweli, yani hapendi miayusho miayusho, unajua. Lakini pia anajua kujali na ni mcha Mungu pia, na hofu ya Mungu. Ya, na vingine siwezi kuviweka wazi kwa sababu watu wachelewe kuzama DM bwana, wakatiatia maneno yao.
Mpaka sasa hivi pengine wewe ushapokea boxer ngapi? Maana yake ndio bingwa kununua boxer Ebitoke.
Nafikiri mpaka saizi nimeshamshonea suti nyingi sana kwa Clemo Designer pale kama una ya.
Ndo zile ambazo mnatupia tupia sana. Lakini wewe nini ambacho unaweza ukasema tayari ameshaanza kukupa? Maana yake ni binti ambaye anapenda sana kumsurprise mpenzi wake. Wewe ushapewa nini sasa hivi? Mlela alikuwa anapewa boxer tunafahamu, wewe.
Kwa saizi sio vizuri kuweka wazi kwa sababu yeye mwenyewe alitaka iwe yani andae place kabisa na nini
Chochote kile. Place kwa ajili ya kukutambulisha wewe.
ya kwa ajili ya kutambulisha hicho kitu ambacho ananipa, kwa sababu kiko kwenye maji kinakuja. Kwa hiyo watu wategemee tu soon as possible.
Kwa hiyo tutaitwa place kwa ajili ya wewe kutambulishwa na utambulisho rasmi na pengine na hicho kitu kupewa wewe, si ndio?
Yeah, kwa yeye atatambulisha cha kwake, lakini atatambulisha na kile ambacho ananipa mimi. Yeah.
Pete umepanga kumvalisha lini?
Yeah. Mzee, hiyo kwani tumezungumza kuhusiana na swala
Nimezungumza tu kwamba pengine pete unahisi unataka kumvalisha lini?
as soon as possible, wazungu wanasemaga hivyo, lakini kabla mwaka huu kuisha, yeah, watu wategemee kuliona hilo.
Kwa hiyo wewe hapa endapo tuna kitu ambacho tunakiona kwa sasa hivi, umedhamiria kweli kuoa na pengine ndoa iwe mwaka huu au mwaka ujao.
Kwa mwaka huu tuna vingi sana vya kufanya, tuna mambo mengi sana, project nyingi, lakini lolote linaweza likatokea. Lakini hata kama itashindikana kufanyika kwa mwaka huu, tutakuwa kwenye wakati mzuri yani, yeah, ambao utaturahisishia kwa mwakani.
Hivi nataka nijue Simco, wakati unasema mtoto kitanda kizai alamu na mtoto huwezi kumkataa na vitu kama hivyo, pengine mmepanga nini endapo mtoto atazaliwa, kwenye kadi jina litaandikwa lako au litaandikwa la Mlela?
Yeah, mama atachagua hapo.
Ni mama atachagua. Lakini wewe ungependa?
Mama atachagua, mimi nitapenda chochote atakachochagua yeye.
Hivi tueleze umependa nini hasa? Nini kilichokufanya upende hasa kwa Ebitoke? Kwa sababu tunajua umemwona msichana mkorofi anapigana na nini na nini nini, au wewe umependa nini hasa?
Labda kama mkorofi muona yeye, lakini mimi nimemwona ni msichana mrembo, jasiri. Yeah, nimependa vingi sana sana. Yeah, kila
Umejiandaje siku ukifumaniwa? Maanake ndio vitu ambavyo pengine tunamjua Ebitoke. Umeona balaa lile lililotokea baba, unaweza kuhimili ngumi zile? Maanake anakuja kaka, anakuja mdogo, anakuja nani, anakuja familia. Sasa wewe umejiandaaje siku moja ikitokea ukafumaniwa kama vile?
Ebitoke nampenda sana.
Unanyanyua chuma?
Nampenda sana Ebitoke, siwezi kumsaliti. Yeah, ni msichana wangu ambaye ndo kama maisha yangu pia kwa sasa.
Okay. Una nini cha kuambia mafansi wako kabla ya kumaliza?
Anachoweza kusema watu wa ni follow Instagram kwa I am Simco, lakini pia ni support kwenye mziki wangu. Nimeachia nyimbo mpya na Matonya inaitwa Mikogo. Ipo kwenye YouTube, ukiandika Simco feat Matonya Mikogo unaipata. Lakini pia usisahau kusubscribe na kuacha comment yako kwa sababu itazidi kunijenga ili nizidi kuachia ngoma kali, na soon tu mwezi wa pili, mwezi wa mapenzi, naachia ngoma nyingine nzuri kabisa ambayo pia unaweza kumuona mlimbwende wangu ndani. Kwa hiyo endelea kunifuatilia, endelea kusubscribe kwenye channel yangu, support mziki mzuri. Showboy Simco kutoka Clemo Designer Music. Yeah.
Okay. Ukiambiwa una geto moja, swali la mwisho la kizushi, ukiambiwa una geto moja, uishi na Mlela au uishi na bwana ndugu yangu Hemedi PhD?
Nitaishi na Ebitoke. Yeah.
Na wote watatu.
Nitaishi na Ebitoke.
Okay, mtazamaji wa Jamvi Online TV, kama umeweza kumsikia pia vitu vingi amezungumza bwana Simco, na pengine moja kati ya vitu vya mipango ya kazi, mipango ambayo ya mbele ya mwaka huu na mwaka hadi utakavyoisha. Lakini pia tumezungumza naye vitu vingi kuhusiana na masuala yake binafsi na umemsikia kwa vitu vingi sana. Endelea kusubscribe channel TV yetu na mambo yanazidi kuwa mazuri. Mimi naitwa Kivumbi kutokea Jamvi Online TV na ili game ndo hapo inahitimisha na mambo yamekuwa kama hivyo. Leo tulikuwa kipande hiki cha Tabata Segerea na pengine tupo kwenye location fulani hivi ya mwanamama ambaye Salamata, kama tumeweza. Asante sana pia kwa Salamata ambayo wametukaribisha, Salamata Juice wametukaribisha hapa kwao. Asante pia kwa Jamvi Online TV Crew. Asante sana pia kwa Jonis Mwanza ambaye ameweza kuhakikisha kwamba vitu vinakaa sawa sawa kabisa.
Lakini pia.
Niwashukuru crew nzima ambayo imesababisha mpaka tumefika hapa, na kwa wakati mwingine tena endelea kusubscribe channel TV yetu na mambo yanazidi kuwa mazuri.